Kwanza tujue kwamba mafuta ya kazi yake kubwa ni nini mwilini mpaka yanaleta madhara, ina maana yanakuwa yamezidi. Mafuta kazi yake mara nyingi ni una kazi tofauti tofauti, lakini kazi kuu ikiwa ni kusaidia kuleta nguvu kwenye mwili, lakini kusafirisha vitamin, lakini pia kutengeneza homoni tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Sasa yanapozidi yanaleta athari, na athari zenyewe ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa mara nyingi, ambayo ndo yanatokana na ulaji wa mafuta yaliyopitiliza. Magonjwa yasiyo kuambukiza yanayotokana na mafuta yasiyofaa, niseme ni magonjwa karibia yaliyo mengi. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari. Watu wanajua ni sukari peke yake, lakini mafuta pia yanachangia katika kuleta ugonjwa wa kisukari. Pressure au tunasema hypertension au shinikizo la juu la damu linasababishwa pia na ulaji wa mafuta mengi. Lakini pia kuna magonjwa ya figo sasa hivi ambayo yanakuja kwa kasi, kwa sababu ukishapata kisukari na ugonjwa wa figo ni rahisi sana kuangukia kwenye magonjwa ya figo. Kwa hiyo hiyo yote inasababishwa na ulaji wa mafuta mengi. Lakini kiharusi au wengine wanasema stroke, magonjwa yote ya moyo, yani zile heart attack wengine wanaita hivyo, ni kutokana na mafuta, ulaji wa mafuta mengi kwa namna hiyo. Kwa hiyo yote ni magonjwa yasiyo kuambukiza ambayo yanaletezwa na matumizi ya mafuta mengi mwilini. Wagonjwa wanaokuja hospitali wengi wanakuwa ni wahanga tayari, yani wanakuwa ameshapata gonjwa mojawapo, anakuwa tayari labda ana kisukari au tayari ana pressure au tayari ana figo mojawapo au tayari ana kiharusi au stroke. Lakini ni kwa vile kwa sababu hawana ule uelewa, kwa hiyo wanakuja tayari wamezidiwa, tayari wameshashambuliwa na yale magonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wetu tunaowapata tayari wana magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ndiyo indicator ipo ya kuangalia tu, kwa mfano kiriba tumbo au sehemu ya kati ya mzunguko wa tumbo inapoongezeka, tukatengeneza kitambi. Kile kitambi ni mafuta kwa asili yake. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba mafuta yameongezeka. Lakini ishara nyingine ni uzito unapoongezeka. Kadri unavyokuwa unajicheki kwa muda fulani ukakuta uzito umeongezeka, basi hiyo ni kiashiria kwamba mafuta yameongezeka pia wapi? Ndani ya mwili wako. Mafuta ambayo ni mazuri na ambayo tunashauri ni mafuta yanayotokana na mimea kwa wingi, yani mimea au mbegu mbegu. Kwa mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya ufuta au karanga ni mafuta mazuri ya kutumia. Mafuta ambayo ni mabaya ambayo hatushauri yatumike ni mafuta ambayo ni yanatokana na wanyama kwa wingi na vyakula vingine ambavyo ni jamii ya wanyama vinavyozalishwa na wanyama vina mafuta mengi ambayo sio rafiki katika mwili wa binadamu. Kwanza, ili kuweza kubalance au kuweka hali sawa ya mafuta, moja ni kuhakikisha kiasi au kiwango cha mafuta unayokula kwa siku nzima. Kwa mfano, kwa takwimu za watu wa nje, wenzetu walioendelea, wanaume hawataki kuzidi gramu 30 kwa siku na wanawake gramu 20, yaani siku nzima kwa watu wazima kwa hicho kiwango. Kuna kale kakijiko kadogo ka mwisho ka sukari, kale kanabeba gramu 5 au mililita 5 mpaka 6. Kale kakijiko kadogo ka mwisho kwa ujazo ulio sahihi. Kwa hiyo kale unaweza ukakapima kwa siku nzima katika vyakula vyako, na mara nyingi wengi hatupimi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kale kakijiko kadogo kabisa ka mwisho. Na pia ningependa kuongezea pale ulisema kwamba ni namna gani mtu anaweza kujikinga, ikiwa ni kutumia mafuta kiasi ni njia mojawapo, lakini njia nyingine mazoezi. Njia nyingine kula vyakula ambavyo ni sahihi au havina mafuta kwa wingi.